Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Sami. Nilifanya makosa Jumapili kutoshuhudia vile Bwana alikuwa amenitenda. Unajua sisi kama watumishi wa Mungu, kama nyinyi hamjajua, kuna mambo ambayo tunapitia inakuwa either ni Mungu niponye, maana sijui kama kuna mshirika ananiombea. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili lingine nilipita, nilikuwa na kipindi kigumu na nikawa kwa usingizi, na ikiwa kwa usingizi nyoka ikatoka. Na unajua ukiwa katika ndoto alafu unaona maono, ukiwa katika usingizi na ukiwa katika ndoto unaona maono, hata ukiamuka asubuhi hiyo maono inakuwa ni kama imepigiliwa na msumari katikati. Usiku nikilala nikaona nyoka inatokea, nyoka ambayo inafanana na huu mwarangi kaja. Na sasa mimi nilipokuwa nikiinua fimbo, nikainua fimbo, lakini ni kama mwanadamu nikaingia woga, sikuigonga hiyo nyoka, nikaona imeenda. Sasa asubuhi nilipoamka nikienda kujisaidia kwa hiyo fenzi, nikasikia nyoka waa! Nikaambia jirani, hapa kuna nyoka. Ako wapi? Tukatafuta, haikuonekana. Nikachukua moto nikaweka ule nyoka asitoke. Huyu nyoka ameenda wapi? Na hapa ni mahali peupe. Mimi nikatoka nikasema wacha sasa niende nikijisaidia. Maana kwa wakati mwingine shetani akitokea hata huwezi jua kama ulikuwa unaenda kujisaidia. Yaani kila kitu kinakatika. Sasa nikienda nikaona yule nyoka ametoka, amekaa. Na kwa sababu ako kwa fenzi, mimi siwezi kumgonga, nikamuita. Nilipomuita nikamwambia nyoka iko hapa. Naye amuone, maana nyoka za siku hizi kama zinafanana, ina ile camouflage. Akamuona. Akagonga, alipogonga akamgonga, alafu akamrusha upande wa kwangu. Nikamaliza, nikachukua, nikaenda nikamchoma ule nyoka. Nikarudi pale kwangu. Mimi hupenda kukaa chini ya marangi nikisoma na kufanya mitihani. Maana yake mitihani imekuwa ni mingi mpaka unasikia kichwa kinayeyuka. Yaani unasoma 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 maswali ni kama maswali 80. Alafu ukiongeza vingine hiyo ni kama maswali 100. Sasa nikasoma nikashikwa na usingizi. Sasa nilipoamuka, nikiamuka ametokea nyoka mwingine hapo, nikamuona. Sasa hakuna wakati wa kukimbia na hakuna kitu isipokuwa ni kupiga nduru kama mtu wa kawaida. Nyoka alikuja hapa kwa mguu hivi, akapiga ile inaitwa U-turn, akanyooka. Nikiamuka alikuwa ametokomea kwenye shamba, nikamtafuta nikashindwa. Nikitazama nikaona nasimamisha kichwa, nikichukua kitu anaingia mahali anatoka. Nikauliza, kwani leo kuna nini? Nikaacha hiyo. Mama mwingine akatoka hapo kwake akienda hapo kwa duka akipita. Anambia, "Pastor, nyoka ameingia hapa." Akasema, kwani nini nini? Wapi? Hapa hapa. Naye kuniambia si wale watu wanasaidia. Nyoka ameingia hapo kwako. Anaenda. Nikasimama. Nikasimama hapo nikaangalia. Nikaona anainua kichwa. For the first time nikaangalia ile nyoka mahali yuko siwezi kumfikia. Nikachukua jiwe. Neno ikaja kwa kichwa. Nikamwambia, Mungu, siuwe huu nyoka ukitumia mkono wangu. Nikainua. Nikamkata kichwa akifanya na hii, nikamaliza, nikachukua nikaenda nikamchoma. Siku hiyo niliua nyoka wawili. Na nimeshangaa kwa nini mtumishi amesema wakati mwingine Mungu huongea na sisi katika ndoto. Na Mungu akiongea mara nyingine anaongea. Na kwa sababu wanadamu tuko na shughuli nyingi. Sasa katika hiyo ndoto sikujua Mungu alikuwa ameniprepare kivipi. Lakini baada ya kuwa hao nyoka wawili, sasa ndio ile ndoto inakuja. Kumbe Mungu akiongea ni lazima usimame na uulize Mungu, unataka kunifundisha nini? Na ninaamini kama kwa kweli mimi usiku huo kama ningekuwa na bidii ya kufuatilia, maanake si kwa sababu uchovu, ule nyoka nafikiri ningemuua kwa haraka. Lakini kwa sababu nilizembea ndiye nyoka akaponyoka. Lakini kwa sababu Biblia inasema roho hutuombea kwa kuugua, at the end of the siku hiyo hata ilikuwa haijafika saa 4, nilikuwa nimeua nyoka mbili. Nilikuwa nimeua nyoka mbili. Sasa nikajiuliza, Mbona huyu nyoka anakuja anakuja? Amenigonga, angenigonga hapa kwa sababu nilikuwa navalia slippers. Lakini vile mtu wa kawaida, manake tuko ndani ya mili ya mauti na tuko na nyoka amekuja kidogo. Wa! Nikiwa namna hii nyoka amechukua juta. Na sijawahi kuona nyoka mwenye mbio namna hiyo. Ni wale nyoka wanakaa kama wana fly. Lakini at the end of the day nikamshukuru Mungu kwa sababu yule nyoka alikufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika hali hii Mungu ananena nasi katika ndoto. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza kunena nawe ukaona ni kama ndoto za kawaida. Hiyo wakati mtumishi wa Mungu shuhudia, nimeona tuwe na muamuko. Tukifundishwa ile shule tunafundishwa, tunaambiwa there is no meaningless detail in the Bible. Hakuna meaningless ambayo hakina maana. So katika hiyo hali nikamshukuru Mungu na nikafanya makosa ile Jumapili sikuweza kushuhudia. Huo ni muujiza tayari Mungu alisaidia na nikashangaa.